Amigas. Bana, sasa mwisho wa siku kutokana na kwamba mimi sikushauri kwenda mbele. Na hicho moja hivi. Wewe huwezi tu kukurupuka hapa kukuruka kara. Oi. Eti. Huwezi ukakurupuka tu hapa kukuruka kara, umegonga zako li passport lako. Huyo mara uko zako sijui ndo Canada, sijui ndo South Africa, sijui ndo wapi. Hivi mwanangu, wewe sikiliza. Yaani wewe unawezaje kugonga passport hapa hapo ukaenda South Africa kuuza pipi? Au ukaenda Ulaya huko kwenda kusafisha vyoo? Ah, mama. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Yaani tukigonga passport kwamba tunaenda mbele, maana yake ni kwamba ni mchongo ambao unaoeleweka yani. So unaenda mbele tu unaenda kusafisha choo. Ah. Au unaenda kwanza kulea wazee. Ah. Babu, kama ni mbele ni hapa hapa ni mbele. Kama ni kukomaa ni kukomaa ni hapa hapa. Kama passport yako, yani ikisoma passport yani unatoka nje hapa. Eh bana, ni unaenda yani kwamba unaenda ni mchongo wa msingi, yani mchongo wa maana, yani unajua kabisa huu ni mchongo wa maana, yani kwamba kama hata ni kiwanda labda au ni nini. Lakini sisi tunatoka hapa unaenda kule unaanza kutaka kuwa kibarua kilimo, kuanza kupalilia mashamba. Eh bana eh. Hebu imagine kwanza nataka nikuonyeshe hili daraja. Unaliona hili daraja? Unaona majengo yale? Majengo yale ndio nilikuwa naona kwa mbele yani. Sasa hapa kipindi cha nyuma hapa ilikuwa ni kama korongo, yani unashuka alafu unapanda. Hii ni Puma hii, sheria Puma hii, mnaiona hii sheria Puma hii? Eh bana. Sasa mtu utoke hapa uende zako huko. Hauna yani kukuruka kara ile. Kukuruka kara ndio umekurupuka, unaenda ki imagination. Yani imagination ni kwamba nikifika kule naweza nikafanikiwa. Wakati hapa Bongo kuna vyumba vya 30,000, kuna vyumba vya 40,000. Ukakaza, mwisho wa siku ukatoboa tu. Kama inawezekana, yani wale wa kule hawajaja huku, wewe kwa nini uende kule? Pambania tu hapa hapa, mambo itakuwa sawa yani. Hii hapa ndo Puma. Mizigo inashuka kama hivyo. Eh bana. Aisee, hamna issue kubwa kama mnaongea lugha moja sehemu, afu unaenda sehemu ambayo hamuongei lugha moja. Unabaki kutiatia tu huruma kwa washikaji. Baba, achana na hizo kodi za huko mbele. Kama unaenda kupambana hapa, wewe pambana hapa. Lakini sio swala la wewe ugonge passport uende ukaanze kuwa nini?
Au makontena
Ukaanze kuosha vyoo. Eh bana, fikiria mara mbili mwanangu ukitaka kutoka hapa. Yaani passport yako umegonga kwa gharama afu unaenda mbele huko. Yaani mtu asije akakufanya kuchukua kwamba 1000 ni ndogo sana, ni ndogo kwa Tanzania ila kwa huko kule kwanza msosi yenyewe gharama, nyumba yenyewe gharama. Hapo unakurupuka tu hapa kukuruka kara ki imagination tu kwamba baharia wewe dondoka hapo utajua mwenyewe. Ah, babu. Una akili, una maarifa, una kila kitu dunia.